Unajifunzaje kwenye ndoa ya mtu? Ndoa ya mtu inataka kukufunza nini labda? Yaani kufunze wewe kitu gani? Mimi nijifunze kwa ndoa ya Umeme, nataka kujifunza kipi kwake? Kwa sababu Umeme ni Umeme na mimi ni mimi. Mimi ndo ambaye natengeneza ndoa yangu, sio ndoa ya Umeme mimi ikanifanya mimi yani nijifunze kutengeneza ndoa yangu. Ninachosemea iko labda tukichukulia ndoa ya Diamond na Zuchu, ile ni ya kwao na tunajua kabisa ni ya mtandaoni. Unajua kinachoendelea huko ni kitu gani?
Hapo sasa.
Hata ukasema unataka ujifunze kwa kupitia ndoa yao.
Yani kote uko hapo sasa unajua.
Ehe. Unajua kinachoendelea katika ndoa yao, kinachoendelea huko kwenye maisha yao.
Una uhakika umeoana kweli?
Ndio maana nikasema ukiona mtandaoni hizo ndoa za mtandaoni ni kipande kidogo, kama ni tunasema ile kitu kizima kinakuwa na robo tatu, robo nne. Kwa ile ni robo moja tu ya upande wa ile ndoa ndio wewe unaona. Hizo zilizobakia unajua nini kinaendelea. Muda ambao hata watu watakuwa na purukushani, utajua kama kuna purukushani. Ndio maana sasa mtu akiingia kwenye ndoa, akienda akiona hizo purukushani, anaanza kusema mbona kwa Zuchu na Diamond mimi sikuona wakiwa wanafanya hizo purukushani? Kwa sababu aliamua kuonesha sehemu ndogo. Kwa tukisema kwamba wao wakajifunze kupitia ndoa ya mtu, hapana.